Kwani vinawaalika? Na kaka sebuleni anasubiri nije nile. Ikabidi ndo aniambie. Mara moja mbili tatu. Baadaye sana ndo nilikujaga kujua. Nikasema kweli, baadaye nikamshukuru Mungu, nikasema ee Mungu, ile darasa kumbe ni gumu kiasi hiki. Kumbe ni mateso. Nakwambia hakuna heka heka mwanaume ataipata kama mke ataingia kulia. Ndio maana Biblia inasema wanawake wajuao kuomboleza wako wapi? Waomboleze mpaka waume zao machozi yafanyeje? Yaani unashangaa tu umekaa unaambukizwa machozi, mke kule na wewe unaanza kupangusa na wewe. Sasa hapa ndani tutaanza kulia wote. Si useme sasa. Yaani unatamani usikie. Nakwambia hiyo kero itatatulika tu. Haleluya. Haleluya. Mungu ametupa akili. Mungu ametupa ufahamu. Haya mambo sio kusomea. Haya mambo ni kutulia mbele za Mungu. Haya mambo ni kumkabili Mungu. Haleluya. Yaani nakwambia hakunaga mwanaume mwenye nguvu mbele ya mwanamke. Hamna, hamna. Hamna. Adamu tu alitudhihirishia sisi bila wanawake hatujiwezi. Hatujitoshelezi. Amen. Umesoma hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 6 na wa 9. Wafalme wa Kwanza. Amen. Nafikiri muda umeisha eti. Tusome hiyo moja tu tumshukuru Mungu. Tutaendelea siku nyingine Mungu akitupa neema.
Wafalme wa Kwanza,
Sura ya 10 mstari wa 6 hadi wa 9.
neno la Mungu linasema, akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile mlizozisikia katika nchi yangu za mambo hayo na hekima,
Ndiyo. Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari za mambo ambayo nimeyasikia nikiwa kwenye nchi yangu,
lakini mimi sikusadiki habari hizo,
lakini mimi sikusadiki habari hizo
hata nilipokuja kuona kwa macho yangu.
hata nilipokuja kuona kwa macho yangu.
Tena tazama,
Tena tazama,
sikuambiwa nusu,
si mimi niliambiwa nusu.
wewe umezidi kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizosikia.
Yale niliyoona ni tofauti na niliyoambiwa, kwa sababu wewe umezidi kwa hekima na ufahamu.
Heri watu wako
Heri watu wako na heri watumishi hawa waketio
na heri watumishi hao wako wasimamao mbele yako siku zote,
wanaosimama mbele yako siku zote wakiisikia hekima yako.
wakisikia hekima yako. Ahimidiwe Bwana
Ahimidiwe Bwana Mungu wako, e Sulemani, ambaye amependezwa na wewe ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli.
Mungu wako aliyependezwa nawe, ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli. Kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli
Kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele.
milele. Kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme,
Kwa hiyo amekufanya wewe kuwa mfalme, ufanye hukumu na haki.
ufanye hukumu na haki. Basi akampa mfalme talanta
Basi akampa mfalme talanta za dhahabu 120, manukato mengi sana na vito vya thamani.
za dhahabu 120, manukato mengi mengi sana na vitu vya thamani, wala haukuja tena wingi wa manukato kama hayo Malkia wa Sheba alivyompa Mfalme Sulemani.
Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Haleluya. Umeona namna Mungu anavyofanya maajabu makubwa. Watu wengi ukiwauliza leo, Mungu akikutokea akakwambia chagua nikutendee nini? Asilimia kubwa ninaowaulizaga hili swali wanasema nitamwambia nipe hekima, uitendee nini? Eti Sulemani aliomba hekima, kwa hiyo Mungu akampa, akasema nimekupa vyote. Nisikilize nikwambie, nafasi uliopo ndiyo itakwambia unataka nini. Amen. Hekima inaombwa wakati wowote. Biblia inasema mtu wa kwenu akikosa hekima na aombe. Sasa hii nafasi ya Mungu kutokea pa, unataka nini? Sema haja yako. Usiige maisha ya mtu. Sulemani alitaka hekima kwa sababu alikuwa mfalme. Wewe ni mfalme, unaongoza nani? Familia. Kwamba huna hekima ya kuongoza familia.
Hata Sulemani alikuwa na familia, lakini hekima aliyoomba ni ya kuongoza taifa, sio ya familia. Haleluya! Sasa Malkia wa Sheba ametoka mashariki ya mbali, China huko, anakuja Yerusalemu asikie yale aliyoyasikia, lakini amekuja na lundo la zawadi. Biblia inasema haikuja zawadi nyingine nyingi kama aliyokuja nayo Malkia wa Sheba. Sikia, amesikia tu kutoka mbali. Watu wanasikia habari zenu. Nyinyi mko hapa mnajiona ni wadogo, ni wachache, lakini watu wanasikia habari zenu. Hamjui, watu wanasikia habari zenu, wanaenda mbali sana. Huko Manzese utasikia habari zenu. Nyinyi mko hapa hata hamjui. Haleluya. Malkia wa Sheba akasikia habari ya ile hekima ambayo Mungu ameweka ndani ya Sulemani, akasema hapana, nitaenda. Na yule mama alikuwa msomi. Amen. Ni malkia, mke wa mfalme wa mashariki ya mbali huko Uchina. Amesikia hekima akasema hapana. Yule mama alikuwa ni mwelewa. Akasema ninataka nisikie huyo mtu ambaye anaweza kunishinda hekima. Watu wanataka washindane na wewe. Amen. Ukisema mimi ni mhubiri, watu wanataka wasikie unavyohubiri ili walinganishe. Je, wanavyohubiri wao ndivyo unavyohubiri wewe? Mimi ni mwimbaji, wanataka wasikie. Je, unavyoimbaga ndivyo na wao wanaimba? Imba kwa levo yako, hubiri kwa levo yako, Mungu atakutumia kwa viwango anavyotaka. Wala msige mwanze hapa kulemba ametenda maajabu. Mtakosea sana. Imbeni hivyo hivyo mnavyojua. Mungu ataendelea kuwapa, Mungu ataendelea kuwaongeza, Mungu ataendelea kunyosha palipopungua. Mwisho wa siku mtaimba na nyinyi wenyewe mtasema naam, leo tumeimba. Amen. Sio kusumbuka. Eti ukipita mahali ukasikia wanaimba unasema Mungu na sisi tungeimbaga hivi. Wewe imba hivi hivi mnavyoimbaga. Hujui kwa nini wanaimba hivyo. Amen. Wengine wanaimba hivyo lakini matendo yao hayalingani na wanachoimba. Umo umo wana maboyfriend na magirlfriend umo umo. Wanashindwaje kuimba kwa kulemba? Sasa mtu anaimba na boyfriend wake yuko pale, anashindwaje kumgonga kwa sauti? Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Yaani anasikilizia boyfriend wake, vipi sauti inaingia inamuelewa. Nataka nikwambie sivyo, wacha Mungu wanasimama, wananyosha njia. Hawataki kuiga vitu vya ajabu ajabu. Haleluya. Simameni. Watu watakuja wasikie, waone kile walichosikia ndicho. Ibada mnazozifanya vile walivyosikia ndivyo zinafanyika. Ndipo Mungu atajitukuza. Malkia wa Sheba akamwambia Sulemani, mimi niliambiwa nusu tu, lakini hii niliyoona ni zaidi ya ile niliyoambiwa. Wewe umepita viwango vya hekima. Tena wana bahati sana watu wako, wana bahati mno, wana bahati hawa watumishi wanaosimama kila siku karibu na wewe. Unajua mfalme ana watu wasiopungua 20 wanaomzunguka. Amen. Sasa kila siku wanasikia ile hekima. Yule mama akawatamani, yani anatamani kutoka kwenye umalikia aje awe mtumishi wa Sulemani, ili kila siku awe anasikia nini? Ile hekima. Haleluya, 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 haleluya. Mungu atusaidie, Mungu atupe uwezo wa kumtambua Mungu ili tukamfurahie. Lazima tumfurahie huyo Mungu aliyetuita, huyo Mungu aliyetuokoa, huyo Mungu ambaye ametuambia tuachane na mambo ya dunia, tushikamane na yeye. Lazima tumfurahie na yeye atatufurahisha. Haleluya, haleluya. Akampa zawadi za kutosha. Wala usishangae, watu watakuletea zawadi tu, usipate shida. Amen. Kuna zawadi zingine unazikataa, zingine unapokea. Amen. Mungu atujalie tupate neema ya Mungu. Kwa wakati mwingine tutazungumza tena maneno ya Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki. Simama kwa miguu yako.
Simama kwa miguu yako tuseme maneno haya. Sema, ee Mungu Mwenyezi, ninakushukuru kwa jina hili la Yesu Kristo ambalo umetupa ili tuliseme wakati wowote tulipo kwenye furaha na tulipo kwenye majonzi, wakati wa taabu na wakati wa raha. Jina hili Yesu tuliseme ili litusaidie, ili lituinue, ili likatuwezeshe. Ee Yesu, tunakuamini wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu. Jioni ya leo umesema nasi, umetutia nguvu, umetuwezesha. Ee Bwana, tupe hatua nyingine, twende mbele zaidi katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na adui anayevizia maisha yangu, anayevizia uzao wangu, anayevizia uchumi wangu, kwa jina la Yesu ninamkemea, ninamseta, ninamsambaratisha katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninakusihi wingi wa neema yako ukanifunike, ukanisaidie katika jina la Yesu. Neno hili liwe mbegu ndani yangu, likaote na kuzaa matunda zaidi ya uhitaji wangu katika jina la Yesu. Amen. Mungu mwema, ubarikiwe. Asante kwa sababu ya huruma yako. Asante kwa neema yako uliyotupa Bwana. Tuna kila sababu za kukurudishia shukrani, e Mungu wa haki wa milele. Asante kwa sababu ya wiki nzima uliotulinda na kututetea. Tazama Bwana, Jumapili ya leo imekuwa baraka mno mbele zako na mbele zetu. Mungu wetu, haujapungua kwetu, haujatuacha, haujatupungukia. Tumeona wema na fadhili zako. Ubarikiwe Mfalme Yesu, uinuliwe wewe Bwana. Asante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume, kwa ajili ya kanisa lako ulilolinunua kwa damu yako Yesu Kristo. Nenda katulinde, nenda katuhifadhi tena. Wiki inaanza kesho, tunaiweka wakfu mikononi mwako. E Mungu, katujalie, katubarikie, katupe nguvu na uwezo wa kutenda na kufikiri katika jina la Yesu. Mkumbuke hata baba yetu mchungaji safarini aliko, nenda kamlinde, kamuongoze, mlete tena kwetu salama katika jina la Yesu. Ilinde nyumba yake, linda watu wako, linda familia yote, ilinde Tanzania yetu katika jina la Mwokozi Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Karibu mama.